Ni siku ya tatu, mtazamaji, katika mahakama ya ICC ambapo wakili wa naibu wa rais William Ruto anaendelea kutoa sababu za ni kwa nini kesi hizo zinapaswa kutupiliwa mbali. Kareem Khan amelaumu upande wa mashtaka kwa uchunguzi finyu, hivyo basi kuacha baadhi ya mambo muhimu licha ya kusisitiza kuwa hata wao wanaufahamu kuwa kesi hiyo haina mwelekeo.
They keep that to the side now and take on the broader argument.
Kareem Khan baada ya kusikiza upande wa mashtaka na Sang kuwasilisha hoja zao, ile walikuwa wamejihami na mambo mawili kuyachambua kwa kina hoja ya kutupilia mbali kwa kesi hizi. Kwanza kabisa alianza kwa kushughulikia swala la mikutano inayodaiwa kuandaliwa nyumbani mwa Ruto. Kareem alisema kuwa kati ya mashahidi walioalikwa hakuna hata mmoja aliyehudhuria mikutano. Pili, mashahidi hao wamekwisha jiondoa. Tatu, wengine wao walikiri kutoa ushahidi wa uongo, na nne, kufikia sasa hakuna ushahidi wa waliofadhili. Hivyo basi hata upande wa mashtaka unafahamu vyema kuwa hakuna kesi dhidi ya Ruto.
It's evidentially significant that the prosecution have led no evidence that any of those three gentlemen attended any meeting with Mr. Ruto or any rally that Mr. Ruto spoke at.
Mr. Nderitu is saying there is no network needed, no organization needed. Why do we insist upon the existence of organization or the need for an organization?
Well, Your Honor, firstly, we have the advantage.
Of course, we know, as a general matter, you will say, well, that'll be a correct argument to say, well, the case has to be run according to the pleadings.
Suala la pili ni kuhusiana na kundi linalodaiwa kuongozwa na Ruto. Khan alisisitiza kuwa upande wa Bensouda umeshindwa kuonyesha kulikuwepo na kundi. Katika jamii ya Wakalenjin hakuna mfalme bali ni msemaji tu, na isitoshe Ruto alikuwa anafuata alichokuwa akiambiwa na jamii ya Wakalenjin. Kikao hicho kinatazamiwa kukamilika hapo kesho. Francis Mtalaki, KTN Leo.